Mrembo, kwanza mambo vipi? Muda mrefu nimekuona umekaa hapo huko peke yako, nikaona sio mbaya, ngoja nijisogeze kidogo nikupe company na hakika nitakuwa sijakudisturb. So sijajua nini tatizo, unaweza ukaniambia mrembo, manake mrembo kama wewe kubaki peke yako hapa, haipendezi. Nikaona ngoja sio mbaya nije nikupe company.
Poa, ni kweli kaka, mi nimekaa muda mrefu, isitoshe mi sioni, ila nilikuwa na mtu wangu alikuwa amekaa hapo ulipokaa, lakini baada ya dakika chache kawa nasikia sauti za mwanamke mwingine, na baada hapo sijui ilivyokuwa, mtu wangu naye akatoweka nilipo. Nimejaribu kumuita haitiki, sijui ameenda wapi. Nashukuru sana kwa kampani yako kaka, naomba nisaidie, mi sioni.
Ah, jamani, mtoto toto hivyo kifuani saa 6, nani amekutelekeza jamani? Kisa huoni? Aisee, usijali, mimi nitakupa company na nitakupa msaada. Ni unaishi wapi vile dada?
Mi naishi jirani hapo, naomba msaada wako. Kwa kuhisihisi tu, kwa kuhisihisi na kwa msaada wako naweza nikafika. Naomba nisaidie, mi sioni.
Okay, fine. Mimi nitakusaidia na usijali, upo mikono salama na oh, so wanaume wote wapo romantic eh? So inawezekaneje wanakutelekeza toto kama wewe eh? Mashavu nini dodo, alafu anakuacha mazingira kama haya. So mimi nita take care juu yako na kila kitu kitakuwa sawa. So nipe dakika machache na enda short call hapa, alafu zeni nitachukua maelekezo yako na kutokana na najua utakuwa una kwa hisia zako una uwezo wa kufika nyumbani kwa msaada, utakuwa unaniongoza, mimi nitakusaidia, utafika nyumbani usijali. Yes, ishaliokota dodo hapo, hapeleki mtu hapa nyumbani, anazungusha zungusha, atazungusha wewe mpaka giza liingie. Naenda kumchinjia guest huko chap chap, yani hiyo chap chap. Ngoja nikamzebenze kwanza.
Jamani kaka, kujitahidi kote kukuelekeza kwa hisia, ina maana hatujafika tu. Hapa ni wapi sasa? Mi sioni. Na kwa fikira zangu, nyumba yetu lazima tukifika kuna mlinzi na kuna geti angetufungulia. Sasa hapa ni wapi kaka? Mi sioni.
Ah, usijali, as I told you before, upo mikono salama. Ah, nikaona so vyema moja kwa moja nikuchukue na kukupeleka nyumbani. Ah, unajua hata wazazi wako wangekushtukia kwamba kwa nini leo amekuja off mood nini. Kwa nikaona ngoja nichukue room hapa mara moja, utoe stress. Si unajua umekuwa ume be stressed na mbibi wako, mpenzi wako, I don't know, sijui ukoje, hana romance na wewe mtoto mzuri akutelekeza. Kwa nikaona ngoja kwanza tafute sehemu nzuri kama hii. So anyway, ngoja nikuache dakika chache alafu nikapige maji nini, then I will be back. Narudi. Okay? Okay? Okay baby.
Alea, nyo! Nani kipofu? Nani azagamliwe kiboya hapa? Nimekutega we, nimekutega. Umetegeka, umejaa, umekuja. Na bahati mbaya nguo zote umeziacha. Sana ramba fedha zote na kuachia manyoya. Nyo, ala! Nani kipofu? Imekulamba hiyo. Na leo lazima uite hani, hani, hani.
Wakati ninapepea na hili.
Hela hizo shakulamba nyo. Nani kipofu?
Ah, ukaenda wapi tena? Na nguo zangu, na nguo zangu tena. Usiaoni tena. Oh my God, ishapigwa. Ay, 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 ay. Muhudumu. Ay.
Hata jina yake simjui ni nani. Ay, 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 ay. Muhudumu. Muhudumu. Hela zangu. Nimetoka kutoa benki. Muhudumu. Angeacha hata chenji. Milioni 1.5 zote amesomba. Muhudumu, jamaa anapita, ameenda wapi muhudumu? Shaibiwa. No.
Nakuomba dada yangu, kaka yangu, subscribe basi.
You out, please give it a big thumbs up and subscribe to this channel for more tutorial videos like this one.